Kibiriti, mimi mwenzako nimechanganyikiwa. Unajua natoka wapi mie? Nimevurugwa kiakili. Daddy, me I want to party. Ai. Daddy, me I want to pa. Kula chuma hiyo.
Kaka kaka kaka, ni maumivu.
Shemtoi we, Shemtoi wewe. Hizo sio nguvu za soda kweli? Nakuuliza, hizo sio nguvu za soda? Usije ukayakoroga hapo ukashindwa kuyanywa. Mwenzako Kitundu kilichomkuta amekimbia hapa, mashetani yote yale yametoka kichwani. Huyo Kibiriti ni nyangindo, anatia makofi hayajawahi kutokea. Na wewe na kuasa tu, kama ni nguvu za soda, ni bora utoroke mapema kabla hayajatokea mambo mengine. Mwenzenu mimi kila nikilewa na kuwashinda akili timamu. Kula chuma hiyo.
Ah, kumbe mlevi. Hivi wewe bwana mdogo, unayapenda maisha yako kweli? Unataka kuendelea kuishi? Naomba uondoke hapa hekaluni. Mimi sikutaki wewe, namtaka Athumani Makofi. Wewe ni bwana mdogo sana kwangu, usije nikakuumiza. Wewe unataka nikufanye kitu kibaya, si ndio? Nakuuliza, unataka nikufanye kitu kibaya? Mimi siwezi kupambana na mlevi. Wewe nenda kaendelee kunywa pombe huko. Achana na mimi, nitakuumiza wewe. Bado tu unanitolea mimacho hapa. Ngoja nikuvuruge ubongo. Kula chuma hii. Mbona unaniwahi? Alafu makofi yako yanauma wewe bwana mdogo. Hivi wewe umelewa kweli au unaleta utani wewe bwana, unaniumiza.
Kibiriti, mimi sikuelewi jicho nyanya. Nimechanganyikiwa kiakili. Mimi mwenzako nikilewa nakuwa sina akili timamu. Kibiriti wewe mwenye komwe kama langu, nywele zako za mviringo kama kibwengo mwenye upwiru. Leo hapa sikuachi salama, lazima nikuchakaze mashavu. Mimi mwenzako nimechanganyikiwa, akili sina. Kula chuma hiyo.
Kaka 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 kaka, we bwana mdogo utaniumiza we bwana. Halafu mimi nina mashetani bwana mdogo, nitakuumiza. Waulize wenzako nilichomfanya Kitundu, amenikimbia. Halafu na wewe unaleta ubwanyenye hapa. Ngoja nikuonyeshe kitu. Kula chuma hiyo. Huyu hajalewa huyu. Nikileta mchezo ananitoa meno. Ngoja nikukazie. Mbona unapenda kuniwahi? Mimi ndo nasema kula chuma, unanipiga wewe kofi. Ina maana unanionaje wewe dogo? Ngoja nikukazie. Mimi nakukazia sasa hivi. Nakukazia, ngoja uone.
Ndiyo, nataka unikazie pumbavu yako. Kibiriti, mimi nataka unikazie. Mbona unikazii? Nina hamu ya kukaziwa mimi. Nikazie Kibiriti we, nikazie mie.
Nikazie? Mbona unikazii? Kibiriti, ukichelewa kunikazia mimi na kukamua kijipumnyegesho. Nikazie Kibiriti.
Moja, nikazie. Mbili, nikazie. Unikazii tu. Tatu, nikazie. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!
Ha, Shemtoi mpenzi wangu amekuwa nyangindo. Shemtoi hiyo hiyo, mwashie moto huyo mzee, tumechoka kumuona na mindevu yake hiyo kama stiliwaya. Lipige liondoke Kibiriti, Kibiriti hilo piga liondoke.
Ah, hapana, mimi hapa siondoki. Huu ni udhalilishaji. Nipo radhi kukaa hapa siku 5 hadi nihakikishe nyie na wadhibiti. Mimi hapa siondoki we bwana. We niue, kama unaniua bwana mdogo niue, mimi hapa siondoki. Au unataka nipandishe mashetani nikufanye kama nilichomfanya Kitundu?
Ndiyo, pandisha mashetani. Mimi nataka upandishe mashetani Kibiriti. Usipopandisha mashetani mimi nitakufanya kitu kibaya. Pandisha mashetani. Nataka upandishe mashetani. Usipopandisha mashetani na kupiga vyuma mpaka nihakikishe mashavu yanachakaa. Pandisha mashetani. Hutaki kupandisha mashetani eh? Hutaki eh? Kula chuma hiyo.
Hota tena ne ui ah. Mimi kiukweli sina mashetani braza. Yale sio mashetani, yale yalikuwa mashetani ya mchongo tu ili kumvuruga akili Kitundu. Nilifanikiwa hapo. Lakini hapa baba mimi mashetani sina. Yale ni mashetani ya mchongo.
Mashetani ya mchongo pumbavu. Sasa na mimi hapa sielewi, mikono yangu nimeitia pilipili inawasha, sielewi kabisa. Kula chuma hiyo.
Shemtoi baba, mimi nina mtoto wa kike mrembo zaidi ya hawa vimburunge hapa wawili hekaluni. Kama inawezekana tuzungumze baba, bila mahari mimi nakuozesha yule binti. Ni binti yangu mwenyewe. Naona kabisa unafaa kuwa mume bora wa binti yangu wewe.
We mzee ukome, wacha kumragai mpenzi wangu. Shemtoi, washa moto, asikudanganye huyu mzee, hana mtoto mzuri yoyote. Watoto wake hawana tofauti na makomando. Mimi nawajua, sura mbovu tu, mwashie moto. Shuaini, unataka uniuzie mbuzi kwenye gunia? Mzee Kibiriti, unataka uniuzie mbuzi kwenye gunia? Kanga rubeta shasha, ili uone kwamba mimi sifagilii shobo. Sifagilii shobo hata kidogo. Na kupiga hii moja mpya inaitwa kichelembwato. Kula chuma hiyo.
Afu, nataka niende zangu nyumbani kwanza.
Pumbavu.
Kibiriti huyo, huyo kibiriti kadivanga, kibiriti huyo, huyo kibiriti kadivanga.
Kadivanga. Kula chuma hiyo.
Ui, waungwana.
Pumbavu Kibiriti, kumbe hana lolote. Mashetani yenyewe yalikuwa ni ya mchongo tu. Hapa sasa ndo nimeamini kwamba Shemtoi unafaa na wewe kuitwa Mnyang'indo. Shemtoi huyo, huyo Shemtoi Mnyang'indo, Shemtoi huyo, huyo Shemtoi Mnyang'indo, Shemtoi Mnyang'indo.
Mnyang'indo. Mnyang'indo. Shemtoi Shemtoi mimi Shemtoi mimi Shemtoi sina akili timamu.
Nasemaje? Hapa mie siondoki. Siondoki hadi Bikachara arudi. Asiporudi nitalala hapa hapa. Na kulala kwangu hapa hapa. Mie sikuachi salama bungubungu. Lazima nikuashie moto. Kula chuma hiyo.
Ui, Athumani utaniua. Athumani kaka yangu, tuongee mambo kikubwa tumalizane ndugu yangu. Haya makofi mimi sitaweza kuvumilia. Na hali halisi inavyoonyesha Bikachala atachelewa kuja hapa. Sasa hadi aje ndugu yangu, mimi hili fuvu silitapasuka ndugu yangu, na kuomba tuelewane kabisa. Kama inawezekana umchukue Karaba uondoke naye, nenda naye popote unapotaka.
Ha, we bungubungu mkuu wangu, unaongea kitu gani hicho? Yaani kweli unaruhusu mimi nichukuliwe na Athumani Makofi anipeleke popote unapotaka? Ha, mimi sitaki. Mimi hapa siondoki. Pambana, we ni wa kiume bungubungu, kaza. Sio unaruhusu tu mimi nichukuliwe tu bila sababu. Mimi sitaki.
Karaba, kwa hiyo upo tayari mimi nifunuliwe ubongo? Haiwezekani bana. Hembu mchukue Athumani, ondoka naye huyu bwana. Mimi nataka usalama wangu. Usalama wangu mimi uko wapi?
Usalama wako wanyoko. Mie nimekwambia hapa siondoki. Siondoki hadi Bikachala arudi. Asiporudi tunakesha hapa. Kula chuma hiyo.
Bikachala Bikachala rudi mama. Rudi mie nitakufa. Ui.
Ha, kwa mara yangu ya kwanza ndo naona bungubungu unapigwa makofi mpaka unachanganikiwa akili. Ha, haya matatizo nyie. Bora sijui huyo ndo Bikachala anayerudi. Bora arudi jamani, asije akamuua bungubungu huyu Athumani.
Hekalu la Makofi ni shimo la manyang'indo.
Bora umekuja baba Kibiriti, itakuwa ni ahueni kwangu. Athumani uliyekuwa unamtaka kwa muda mrefu ni huyu hapa. Anza mapambano sasa.
Nianze mapambano? Mapambano gani ya asili? Mimi naumwa baba, naumwa minyoo.
Allah! Allah!